Katika mwendelezo wa kutetea na kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia mkoani Mara, mjumbe wa UWT Taifa na mkurugenzi wa Hope for Girls and Women Tanzania, Mama Rhobi Samwel ametoa elimu katika baraza la UWT wilaya ya Serengeti juu ya ukatili wa kijinsia hasa tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Aidha amesema Hope for Girls and Women Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanayo dira ya kujenga jamii yenye usawa na haki. Naye Mama Rhobi anaeleza.
Asanteni sana.
Ninapenda kabla sijaendelea mbele, mimi nipende kuwashukuru mama zangu. Ninapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa mama zangu wote mlioko mbele yangu, kwa maana mama wote mliotoka katika matawi, katika kata, katika wilaya na pengine mkoa, iwapo msinge wachagua viongozi walionichagua mimi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa nikiwakilisha mkoa wa Mara, labda wasingenichagua kama msingewachagua ninyi. Tunaelekea wakati wa uchaguzi, si ndio mama zangu? Kila siku mimi huwa najifunza vitu mbalimbali. Tunaelekea wakati wa uchaguzi. Vitongoji 365 tuna wanawake wenye vitu wa vitongoji 20 jamani. Na watoa kura wengi ni nani? Tunafeli wapi? Wakina mama oye! Mama mwenzetu akichukua fomu, jamani tumsapoti. Usiangalie anavyotembea eti analinga. We usiangalie kulinga kwake. Angalia tunataka kiongozi mwanamke ili akatetee masuala ya maendeleo ya wanawake. Kuna ukatili wa kijinsia wa aina tofauti tofauti, lakini hapa nitakwenda kuelezea aina za ukatili nne. Aina ya kwanza ya ukatili ni ukatili wa kimwili. Tunaposemea ukatili wa kimwili tunamaanisha mifano kama hii ifuatayo. Aina ya ukatili wa kimwili ni vipigo, kukatwa na panga, kuchomwa kisu, kuvuta nywele na mambo mengine yanayoathiri mwili ikiwemo ukeketaji. Wakina mama oye! Ukatili wa kiuchumi mifano yake ni hii. Iwapo mama na watoto labda nyumbani mnalima shamba kwa pamoja, shamba labda la tumbaku, aidha shamba la pamba, aidha shamba la mahindi, mkavuna mavuno yenu vizuri, lakini mauzo mkauza, lakini mnapouza baba ndio uchukua pesa yote na kuiweka wapi? Mfukoni, na bila kuishirikisha familia kwa pamoja kwamba tufanye nini katika mapato haya tuliyopata. Wakina mama oye! Ukatili wa kingono ni ukatili ule ambao unafanyika aidha ubakaji, aidha ulawiti, kama baba yetu alivyokuwa anaeleza hapa, zile ndoa za vijana kwa vijana, vitu kama hivyo. Ukatili huu mama zangu, kwenye ukatili hapo wa kingono pia unaweza ukaingizwa ukatili mwingine uko hivi. Tunaelekea wakati wa uchaguzi, si ndio mama zangu? Kila siku mimi huwa najifunza vitu mbalimbali. Tunaelekea wakati wa uchaguzi. Lakini kuna ukatili fulani wa kingono huwa unazuka sana. Mama wanapendwa sana wakati tunaelekea uchaguzi. Uongo si uongo? Mama wanajitokeza sana kutupenda, lakini kumbe ana lengo la uchaguzi ukiisha humuoni. Huo ni ukatili. Ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia ni ule ukatili ambao unaambatana na matusi, maneno machafu, ili kumfanya mtu aathirike kiakili. Na hayo yanafanyika, tunayaona. Labda yawezekana inafika kipindi cha uchaguzi, tunawasisitiza wakina mama na kuwahamasisha mchukue fomu za kuomba nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa, vijiji, vitongoji. Lakini mama anapoibuka na wanamuona huyu anataka kuomba nafasi ya wenyekiti wa kijiji, sasa ukatili wa kisaikolojia huwa unaanza. Kwanza ukatili huu una madhara yafuatayo. Unakupa hofu. Ukishakupa hofu unakutolea ile kujiamini. Yaani mama unakuwa hujiamini sasa.
Hivi kweli nitashinda? Hivi kweli nitaweza? Vitongoji 365 tuna wanawake wenye viti wa vitongoji 20 jamani. Na watoa kura wengi ni nani? Wanawake. Tunafeli wapi? Wakina mama oye! Mama mwenzetu akichukua fomu jamani, tumsapoti. Usiangalie anavyotembea eti analinga. We usiangalie kulinga kwake. Angalia tunataka kiongozi mwanamke ili akatetee masuala ya maendeleo ya wanawake.